Wewe nimekuja kumsaidia, sijui ni mke wako, sijui ni nani yako.
Vita. Vita ya muganga na wachawi.
Wewe chagua kitu kimoja, uhai wako au uchawi wako. Ila ungechagua kuacha uchawi ukabaki kuwa hai.
Hodi.
Karibu.
Hodi.
Karibu.
Ya muganga na wachawi.
Aisee, mdogo wangu Flora.
Eh.
Asema na mimi nimekuita hapa. Mdogo wangu bana, mimi nina shida.
Eh.
Mimi mwanaume siwezi nikapepesa sana maneno. Shida yangu ni pesa.
Eh.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na shida ya pesa shilingi 10,000. Unajua mazingira ya nyumbani pale shemeji yako ni ya unajua mdogo wangu uko vizuri sana.
Mjamzito. Eh.
Sasa mahitaji yangu nilikuwa nahitaji unisaidie shilingi 10,000. Yeah, 10,000. Sasa nilikuwa nahitaji nikauhitaji haraka haraka, kama unacho hicho kiasi unisaidie ili niwahiwahi, maana mke wangu namjua.
Ah, hii hapa yenyewe.
Kushangaa huko sasa hivi anahitaji tena mnuso.
Ah, yenyewe hela ipo. Hii hapa tena 10,000.
Sawa. Eh. Ah, mdogo wangu huyu bana. Ah, nyeupe mbili.
Eh.
Nishazoea bana kuona 10,000 moja nyekundu ile. Kumbe
Hela hii hapa.
sawa. Eh, ni zenyewe.
Eh.
Kwa hiyo hizi namba 5,000 na hiyo 5,000 ukizinganisha ndo zinakuwa 10,000.
Eh.
Ah, basi usiwaze. Ah, mimi nakuhakikishia baada ya siku hizi siku 3 hela yako nakuletea.
Tatu. Ila uirudishe ndani ya hizo siku 3. Isizidi, maana hii hela ya kazi, yani biashara.
Mimi nikutoe hofu mdogo wangu.
Eh.
Yaani baada ya siku hizi nimekwambia siku 3 hela yako inakuwa kabisa imefanyaje?
Tatu. Imerudi.
Imerudi. Na tena hela yako nakuletea ikiwezekana, nakuja kukabidhia hapa hapa uliponipea.
Yaani ufanye hivyo.
Eh.
Sije kuwa mjuaji mjuaji yani.
Basi haina shida. Haya. Haina noma, sesi mdogo wangu.
Si tupo hapa.
Haya. Haya. Ah, yenyewe hii. Tano tano mbili. Ah, huyu dogo kimeshamlamba huyu. Kuja aipate hii hela. Ah, sidhani kama ataipata ni leo. Sasa hapa 5 Pemba, hii 5,000 kale kademu. Ya, najua huko huko mbele ya safari bana.
Karibuni.
Asante. Habari yako?
Salama, niwasaidie nini?
Mbona shida na Bi Hadija? Je, tumemkuta?
Hapana, Bi Hadija ametoka.
Vipi?
Mlikuwa na shida naye?
Ndio, tulikuwa na shida naye. Kwa kuwa yupo, basi tutarudi baadaye.
Basi sawa, karibuni sana.
Asante.
Vita, vita ya muganga na
Oh, rafiki yangu Stati.
Naam.
Mambo vipi?
Safi.
Salama mzima lakini.
Nashukuru Mungu.
Vipi kuhusu ile issue ulioniambia? Umefikia wapi?
Sasa hivi ile issue na mpango wa kumfuata mdogo wangu kwa Bi Hadija.
Ndio.
Naona Bi Hadija amenipanda, afu nikimwambia mjomba naona amelikalia kimya.
Amelikalia kimya. Tuko pamoja sana na mimi nitakupa mkono bega kwa bega mpaka tumfuate Bi Hadija au tumpate. Maana wachawi sio watu wazuri na wafahamu sana. Sio watu wazuri sana. Kwa hiyo binti huyo lazima tumrudishe yani. Tufanye juu chini mwanangu, na mimi niko pamoja sana na wewe bega kwa bega mpaka tumpate yule. Tutaongozana.
Mimi nataka ajue kwamba pale amehifadhi mtoto wa nani.
Sawa sawa.
Sasa cha kufanya kitu kimoja.
Ndio.
Rafiki yangu nisubiri hapa. Mimi nakuja.
Basi nakusubiri aisee.
Ya muganga na washauri.
Ulikuwa wapi muda wote huo? Nimekaa hapa na kusubiria.
Hapana mume wangu, hata sikuwa mbali. Nilikuwa napiga stori tu na kijana muuza duka.
Ehe, alikuwa anakuambia nini?
Alikuwa anasema niachane na wewe kwa sababu wewe ni mzee, sio saizi yangu.
Aha. Sawa. Ingia ndani nitashughulikia hilo.
Sawa.
Bi Hadija! Namwomba mdogo wangu. Namwomba mdogo wangu kabla sijapandisha mizimu yangu ya magharibi. Namwomba mdogo wangu. Namwomba mdogo wangu.
Na wewe, kabla sijakufanyia chochote kibaya, naomba utoke nyumbani kwangu.
Bi Hadija! Moja, naomba mdogo wangu. Mbili, naomba mdogo wangu. Tatu.
Jana kilitokea nini nje? Maana nakumbuka mara ya mwisho kuna mkaka fulani hivi alikuja amevaa kitisheti cheupe, halafu alikuwa na panga, lakini baada ya kufika Bi Hadija akaniambia niingie ndani. Sikuelewa kilichoendelea.
Ba mdogo, kuna vitu huwa unaviangalia tu hupaswi kuvijua sana.
Sawa.
Ba mdogo, twende basi kule nyuma tukapeane kidogo.
Kupeana tena? Akitukuta Bi Hadija.
Habari rafiki, naitwa Juma, ni mmoja wa wafanyakazi katika kampuni kubwa la Eteno. Eteno ni kampuni ambalo limeanzishwa China. Eteno tunajihusisha na uuzaji wa dawa kwa magonjwa sugu na magonjwa yasiyo ya kuambukizwa. Magonjwa hayo ni kama magonjwa ya macho, magonjwa ya meno, shida za ini, figo, bawasiri, tezi dume, matatizo ya uzazi, upungufu wa nguvu za kiume kwa kina baba na magonjwa mengine mengi yanayofanana na hayo. Sisi unapofika kwetu hapa hatukupatii dawa tu kwamba uanze dozi yako, hapana. Huwa tunafanya kazi ya kuchunguza chanzo cha tatizo, kisha tutajua ukubwa wa tatizo. Hapo ndipo mgonjwa ataanza kutumia dozi, na baada ya hapo dawa zetu ni dawa za asili, yaani tibarishe. Wataalamu wanasema supplements. Supplements ni tofauti na dawa zile za kizungu. Kwa mkoa wa Geita tupo eneo la Shilabela, ofisi zetu zipo Shilabela, au ukifika Nyankumbu pia ofisi zetu zipo karibu na ukumbi wa Furahisha. Pia tupo katika mikoa mbalimbali hapa Tanzania. Kwa maelezo zaidi kuna namba zitapita hapo chini, piga simu utaelekezwa moja kwa moja hadi ofisini. Karibuni watu wote wa mkoa wa Geita na viunga vyake, hata maeneo jirani pia. Karibuni sana Eteno kwa huduma bora.
Eteno, one team, one mission. Juu juu zaidi, nguvu nguvu ya pamoja. Tumekubali utuhudumie, utuimarishe kiuchumi. Eteno, mali yako, mali yetu. Tunapatikana Geita na Tanzania kwa ujumla. Njoo tukuhudumie, kwani huduma zetu ni bora zaidi. Usipange kukosa huduma zetu, kwa maana tunachunguza tatizo. Magonjwa tunayotibu: bawasiri, madonda ya tumbo, mgongo kuuma, kupooza, asma, kisukari na kadhalika. Nyote mnakaribishwa.